Sikia nikwambie, watu wa bodaboda wamechafuliwa majina.
Asema aha,
Wakasema wanawake wengi watu wanachukua na kina nani?
Bodaboda, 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 Bodaboda,
Malaya ni nani? Wezi ni nani? Walafi ni nani? Wanakula basi chakula mingi?
Bodaboda, Bodaboda,
Wezi ni akina nani? Ukitaka kupiga mtu chukua nani?
Bodaboda, Bodaboda.
Ukitaka kuiba chukua nani? Sema tumekataa.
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 Tumeamua Yesu ndio form. Kwa Yesu ndio mwisho.
Yesu ndio kila kitu.
Kuna mwanamume mmoja ambaye mwanamke alitoka na damu miaka 12 aliyekutana na yeye akaguza pindo tu, kisha maisha yake ikabadilika. Sikiza nikwambie mpendwa, Haujachelewa bado.
Niambie.
Haujachelewa bado.
Uko kwa time.
Haujachelewa bado.
Uko kwa time.
Ukisema kesho ndio utachelewa.
Yes.
Ukisema kuja saa 2 utachelewa.
Yes.
Lakini saa hii uko sawa.
Sasa hivi Uko sawa.
Sikiza nikwambie, kwa Yesu ni sure bet. Kuna watu wanaekelea ati GG. Kwa nini anaweka GG?
Kwa sababu
hana uhakika, ana guess. Anaweka yani, labda hii shinde ama hii. Anaweka GG.
Wanasema 1 or 2.
Anatapatapa. 1 or 2.
Moja ama ingine.
ama double chance. Ndio hiyo. Inamaanisha jamaa hana uhakika.
Hana uhakika.
Kama atashinda hii kitu. Wacha nikwambie.
Mwingine sema tu over.
Ati over. 2.5.
Aha.
Oh my God.
1.5 na haitoki zaidi ya bao moja. Inatoka 0-0.
0-0.
Which means huko hakuna uhakika. Lakini kwa Yesu, Huyu Yesu ambaye alikutana na mwanamke aliyetoka na damu miaka 12, alimbadilishia hali.
Kwa Yesu.
Yesu akiingia, hali inabadilika. Yesu akipiga hodi, fungua mlango. Kuwa ready kwa sababu tumaini limeonekana. Tofauti imekuja. Yesu ni mwisho.
Sikia. Sikia. Kuna watu wanatuangalia wanasema hawa wana suti watatuambia nini? Hawana viatu nzuri watatuambia nini? Hawana mavazi mazuri watatuambia nini? Pastor wao kuna suti kubwa, suti ya pesa 16,000 kwenda juu. Sikiza nikwambie.
Yes.
Jeremiah anasema hivi, walio pande yetu, walio pande yetu, Upande wetu ni akina nani?
Upande wetu. Wale
Wanaoamini.
Haleluya.
Wako pande ya Bwana.
Yes.
Walio pande yetu ni wakuu kuliko walio pande wao. Sikiza nikwambie.
Hey.
Usiangalie mavazi, usiangalie nguo. Kuna wale wamevaa nguo suti na walikutapeli na mafuta.
Yes. Oh yes.
Kuna watu wamevaa suti nzuri
wakakuambia msumari.
Mbegu ya 310. Waliovaa suti wakakwambia leta mke wako, sijui atapata mtoto si nini, wakakudanganya.
Yes. Yes.
Lakini kuna Yesu.
Yesu.
Lakini kuna Yesu.
Yesu.
Wapi vigelegele?
Hey.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si unipungie tu mkono.